Karibu katika Kandili ya Diplomasia.
Tuzungumzie maadhimisho ya miaka 100 ya Nelson Mandela yaliyopata kufana siku ya Jumanne ya tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka huu 2018 pale mjini Johannesburg, Afrika ya Kusini, na kuteka masikio ya wengi ndani ya Afrika na jamii ya kimataifa kwa ujumla. Kubwa zaidi ndani ya maadhimisho haya alipata kuhudhuria aliyekuwa rais wa taifa la Marekani Bwana Barack Hussein Obama, ambaye alipata fursa ya kuhutubia katika maadhimisho hayo, na ndani ya hotuba yake pia rais huyu alipata kusisitiza vijana juu ya kupigania demokrasia katika mataifa yao. Tutakuwa naye Paul Florian Mwarabu, mchambuzi na mwanataaluma wa masuala ya mahusiano ya kimataifa na diplomasia. Mimi naitwa Jacob Chenga, karibu sana.
Hii ni Kandili ya Diplomasia.
Paul Mwarabu, unazungumziaje uwepo wa rais mstaafu wa Marekani katika maadhimisho haya ya miaka 100 ya rais wa zamani wa Afrika ya Kusini Nelson Mandela?
Uwepo wa Barack Obama ni wa muhimu sana katika sherehe hizo kwa sababu Obama yeye anatambulika kama mtoto wa Afrika ambaye amepata nafasi ya kuongoza taifa la Marekani, lakini Nelson Mandela yeye anatambulika kama baba wa Afrika ambaye aliongoza taifa la Afrika Kusini katika kupigania kuondoa ubaguzi wa rangi na pia kuongoza taifa lenyewe la Afrika Kusini likiwa na watu wenye asili ya Afrika na watu ambao sio wa asili ya Afrika pia vile vile, lakini bila kuwabagua. Kwa hiyo upambanaji wa Nelson Mandela kuondoa ubaguzi wa rangi Afrika Kusini ukawafanya watu wakaona kwamba kumbe tunaweza kuishi pamoja bila kubaguana na tunaweza kufanya mambo ya maendeleo mahali popote pale bila kubaguana, na hiyo ikapelekea ushawishi duniani na watu kama Barack Obama wakapata nafasi ya kuongoza taifa kama Marekani. Kwa hiyo inaunganishwa moja kwa moja na historia ya Nelson Mandela kutokana na ubaguzi wa rangi ambao umewahi kutokea nchini Marekani, lakini upambanaji wa Nelson Mandela Afrika Kusini ambao umeishawishi dunia nzima kwamba watu wote wanaweza kuishi pamoja bila kubaguana na wakafanya mambo ya maendeleo.
Hivi ni mambo gani haswa yaliyofanywa na Nelson Mandela kabla na wakati wa utawala wake ndani ya Afrika ya Kusini kiasi kufanya Afrika ya Kusini kuteka masikio ya wengi ndani ya jamii ya kimataifa?
Kabla na wakati wa utawala wake, Nelson Mandela amekuwa ni mtu ambaye akipambana dhidi ya ubaguzi wa rangi. Ikumbukwe tu kwamba kabla Nelson Mandela kuwa rais Afrika Kusini, kutokana na njia alizokuwa akizitumia kupambana na ubaguzi wa rangi, amewahi kutajwa katika orodha ya magaidi na taifa la Marekani, na hivyo basi dunia ikawa inataka kufahamu kwamba huyu ni mtu wa aina gani ambaye anatajwa katika orodha ya magaidi, lakini wakati huo huo Afrika ikimtambua kama mtu ambaye ni mpambanaji wa haki za Afrika, mpambanaji dhidi ya ubaguzi wa rangi. Wakati wa utawala wake yeye mwenyewe amekuwa akishirikisha makundi yote ya watu katika utawala, watu wenye asili ya Afrika, watu wenye asili ya Asia, watu wenye asili ya Europe, bila kuwabagua, bila kuonyesha kwamba anawapendelea zaidi watu wa aina gani. Lakini pia vile vile aliweka historia ya kuwa mtu ambaye alifanikiwa kukaa meza moja na watesi wake, watu ambao walimtesa na kumnyanyasa huko gerezani. Kwa hiyo ameleta ile roho ya msamaha na pengine mtazamo ukaja kuwa tofauti kabisa, kwa sababu tunaona taifa kubwa kama Marekani ambalo liliwahi kumtangaza katika orodha ya magaidi ni taifa ambalo sasa hivi tuseme linampa heshima kubwa sana duniani Nelson Mandela. Kwa hiyo mambo haya yamefanya dunia iweze kumtambua mtu ambaye ametangazwa na taifa hilo hilo kubwa duniani kuwa gaidi na baadaye anakuja kupewa heshima kubwa na ameshafanya mihadhara mingi sana kule Marekani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimefanya watu wengi wavutiwe na kumjua na kumfahamu zaidi Nelson Mandela.
Asante sana, na chochote cha kumalizia Bwana Paul Mwarabu?
Kupitia Nelson Mandela, vijana tunatakiwa kujifunza kwamba tunatakiwa kupigania usawa, kupigania haki bila kujali ugumu wa njia ambayo tunaipitia, lakini siku zote tukitazama matokeo chanya ambayo tunataka kuyaona katika jamii yetu. Nelson Mandela pamoja na kwamba aliteswa, akanyanyaswa sana akiwa gerezani, lakini hakukata tamaa, alipambana na mwisho wa siku dunia nzima leo inafurahia matunda ya Nelson Mandela. Kwa hiyo ni kwetu sisi vijana tunatakiwa kujifunza kwamba haijalishi ni magumu kiasi gani ambayo tunaweza kuwa tunayapitia katika kufikia maendeleo tunayotaka kuyaona, lakini mwisho wa siku tunatakiwa kufikiria zaidi kuhusu matokeo ambayo tunataka kuyapata katika kupigania kile ambacho tunakipigania zaidi kuliko magumu ambayo tunayapitia kwa wakati huo. Kwa hiyo nafasi yetu sasa vijana wa Afrika Kuona namna gani ambavyo tunaweza kuitumia vizuri historia ya Nelson Mandela kwa ajili ya kuiletea maendeleo Afrika yetu. Asante sana.
Asante pia. Shukran kwako Paul Florian Mwarabu kwa kushare sehemu ya taaluma yako na Watanzania. Mlikuwa nami mshika kandili wenu Jacob Chenga. Tukutane tena juma lijalo.
Kwa maoni na ushauri tutumie kupitia barua pepe kandiliyadiplomasia@gmail.com. Pia unaweza kutufollow Instagram Kandili ya Diplomasia. Vile vile unaweza kulike page yetu ya Facebook Kandili ya Diplomasia. Unaweza kuwa rafiki wa Kandili ya Diplomasia kwa kutuma ujumbe kupitia WhatsApp namba 0753635441.